Tunamuaga CEO Imani Kajula. Tutumie muda huu huu vile vile kumkaribisha CEO mpya Francois Regis. Sasa umefika ule muda wa kuanza kushusha mashine moja baada ya nyingine, lakini ni wakaribishe wa mama wa Simba watandike kanga hapo, ambapo ni utamaduni wa Kiafrika na utamaduni wa Mtanzania, ikiwa ni heshima kubwa wakina mama hawa wanaifanya kwa ajili ya wachezaji wetu. Wachezaji wote watapita juu ya kanga hizi, ikiwa ni ishara ya kwamba tunawakabidhi vita kubwa ya kwenda kuipigania Simba msimu huu. Benchi la ufundi jipya la Simba Sports Club likiongozwa na mtaalam, mwalimu bora kabisa, mwalimu kijana, mwalimu mtaalam mwenye maarifa makubwa, mwenye maarifa mengi, anayefahamu mpira wa kisasa, Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini, yuko na wataalamu wenzake. Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi. Hilo ndiyo benchi la mafanikio la Simba Sports Club msimu huu. Kwa heshima na taadhima, tumpe dakika moja Mwalimu Fadlu awasalimie wanasimba. Karibu Mwalimu Fadlu, japo salamu kwa wanasimba, wana shauku na hamu ya kukusikia.
Nguvu moja. Nguvu moja. We are so honored to be here. Thank you for coming in. We are so honored to be here. Thank you so much for coming out in numbers and supporting us. We're going to make this a special season. A season we can remember. And it all starts today. Nguvu moja! Thank you.
Asante sana Mwalimu Fadlu na benchi lako la ufundi. Aliyosema kila mtu kaelewa, kwa sababu wanasimba nyie mnaelewa sana. Mabibi na mabwana, umefika muda sasa wa kuangusha moja baada moja, na sasa tuanze na mtoto wetu mwenyewe tuliyemkuza wenyewe, tuliomlea wenyewe, na sasa ni moja kati ya vijana bora wa Tanzania, anategemewa na taifa hili, ni si mwingine Ali Salim Baada ya Ayubu tuna hazina nyingine, tuna balaa jingine, tuna mtoto mwingine kutoka Tanga, anadaka huyo Abel Hussein. Usishtuke kuona makipa mengi mwaka huu, tumedhamiria ubaya kweli kweli, na ndio maana tunasema ubaya, ubaya, ubaya. Huyu hapo kipa mpya, kipa mpya, kipa mpya, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara kutoka Horoya ya Gine, kutoka Horoya ya Gine, kutoka Gine. Ana hatari huyo, anadaka huyo, anajua huyo. Muda utafika mtaamini maneno yangu. Huyu ni mtoto wetu wenyewe, kuanzia timu ya vijana under 20, baadaye tukamtoa akaenda kucheza kupata uzoefu katika timu mbalimbali za ligi kuu, na baada ya kuiva msimu uliopita tukamrejesha. Huu ni msimu wake mwingine unyamani. Hussein, Hussein Kazi. Tumeongeza nguvu upande wa kulia, tumeongeza mashine nyingine upande wa kulia. Anakimbia mtoto huyo, ana hatari, ana balaa vibaya mno, ni mashine kweli kweli, anaitwa Kevi. Malizia Kelvin Kijiri. Nataka wote kwa pamoja tuseme Shemalon, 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 Shemalon. Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini msimu uliopita hatukuona ubora wa Shemalon kwa sababu kuna watu walikuwa wanampa kazi ngumu, ndio maana hatukufaidi ubora wa Shemalon. Baada ya kuligundua hilo, tumesafisha wote na sasa amebaki Shemalon, Shemalon, Mwaka huu ndo tutauona ukuta wa Yeriko. Ana hatari yule, anajua kukaba yule, ana balaa. Huyu mchezaji hatuwezi kumtambulisha mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamvunjia heshima na tunamkosea kwa ubora aliyokuwa nao, kwa kazi kubwa aliyoifanya Simba Sports Club, kwa mapenzi aliyokuwa nayo na Simba Sports Club. Watu wote tusimame. Amefanya kazi kubwa mno, amefanya kazi kubwa mno jamani. Naomba tumwindete, naomba tumlete Shomari Salum Baba Esther Kapombe. Shomari Salum Baba Esther. Tulisafiri tukaenda mpaka Afrika Kusini, tukaenda klabu moja inaitwa Super Sport United, tukamchukua mtoto wa Kitanzania tukamwambia njoo upate maisha mazuri Simba Sports Club, achana kukaa na huko Afrika Kusini, unachokipata huko utakipata mara 10 ndani ya Simba Sports Club. Kijana amekuja, ni center back ya katikati, ni mlinzi wa katikati. Sijawahi kuona kwa umri wangu huu mlinzi wa kati mwenye maarifa makubwa kama Abdulrazak Hamza, kama Abdulrazak Hamza. Naomba uje kijana wetu. Ndugu zanguni, hii mashine ninayoileta hapa mtafurahi kwa kazi yake. Anaitwa Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma. Sasa huyo niwape sifa yake kwa udogo tu. Anacheza namba 3, akitoka huku anakuwa namba 3, akifika katikati ya mstari anakuwa namba 11. Akosi krosi, akosi kona, ana hatari vibaya mno. Huyo ni Valente Nouma. Nataka tusimame tena, nataka tusimame tena. Miaka 12 ndani ya Simba Sports Club sio jambo dogo hata kidogo. Miaka 12 kwa ubora ule ule, kwa kiwango kile kile, kwa ubora ule ule, kwa kiwango kile kile. Nataka tusimame, nataka tusimame. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, miaka 12 kwa ubora ule ule ndani ya Simba Sports Club. Watu wewe. Na huyu naye ni mtoto wetu mwingine, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe, tukamtoa kwenda kupata uzoefu. Baada ya kukwiva msimu uliopita tukamrudisha. Mwaka jana alifunga goli pale kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye ushindi wa magoli 6 alifunga goli la 5, alifunga goli la 5.
Mmeshamjua, anaitwa David Kameta Duchu. David Kameta Duchu. Ndiyo kwanza tupo kwenye mabeki, safari ndiyo kwanza imeanza. Tunaangusha mashine moja baada ya nyingine. Mwaka huu maji wataitamba, mwaka huu maji wataitamba. Jina la huyu mchezaji likanifanya niende nikajifunze Kifaransa. Jina lake ni gumu kweli kweli, lakini mashine vibaya mno. Anakaba, anazuia, juu anakwenda, chini anasafiri, ana hatari, hakuna mfano wake. Anaitwa Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo, Karabwa Shamo. Leo nitaenjoy boli ndugu zanguni. Wakati tuko Misri mlikuwa hamzioni mechi za timu yenu, mkawa mna shauku vibaya vibaya. Leo mtaziona wanangu, mtaenjoy vibaya mno. Ebane, Karabwa Shamo. Ebane, huyu na yeye kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumvunjia heshima. Alikuja Simba Sports Club akiwa na nywele nyingi vibaya mno, akiwa ananyoa panki, lakini ameitumikia Simba Sports Club kwa miaka yake yote mpaka ameota upara. DJ, naomba mlete Muzamir Yasin, Muzamir Yasin, Muzamir. Wenye nidhamu, wenye kutambua kazi yao ni pamoja na Muzamir Yasin, na ndiyo maana kwa miaka 8 aliyodumu Simba Sports Club hamjawahi kusikia tatizo lolote baina yake na wachezaji wenzake, baina yake na benchi la ufundi, baina yake na viongozi, baina yake na mashabiki. Ni kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo. Makofi mengi kwake tafadhali. Nidhamu ndiyo utu wa watu wa Kigoma, kama ilivyo kwa mdhamini wetu wa jezi Sunderland, the only one. Sasa jamani, namleta Rastaman, namleta Rastaman, fundi wa boli kweli kweli, anajua mpira vibaya mno, anacheza dimba la juu, anacheza pembeni, anacheza katikati, ana hatari huyo. Awesu, Awesu amekaa wiki 2 Simba Sports Club na rasta zake zimerefuka. Hakunaga rasta fupi, ni matunzo tu ya Simba Sports Club. Ebane, huyu mtoto ninayewaletea Msimu huu ndio mtamfaidi vizuri kweli kweli. Msimu uliopita aliingia dirisha dogo, bado akawa na uoga uoga kwa sababu ya ukubwa wa timu yetu, lakini sasa ameshaota matembe, ameshaota mapembe, ameshaota ndevu. Huyu hapo anaitwa Saleh Karabaka, Saleh Karabaka, Saleh Karabaka. Niliwahi kuambia tukiwa pale kambini Misri, hoteli yetu ilikuwa kando kando ya mfereji wa Suez Canal. Mfereji wa Suez Canal ndio ambao unapitisha meli zote kubwa za mizigo kutoka Asia kuja Ulaya kuja Afrika. Sasa wale mabaharia walikuwa wakifika pale kwenye hoteli yetu ambako tunafanya mazoezi, wanasimamisha meli zao, wanaangalia mazoezi ya mnyama, na waliyekuwa wanamwangalia si mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo. Kwa miaka 10 ya hivi karibuni ya Simba Sports Club hatujawahi kuwa na kiungo aina ya Debora Fernandes Mavambo. Anacheza kiungo wa chini kwa maana anakata umeme, alafu hali ikiwa shwari anasogea dimba la juu kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Ni ana hatari huyo Mavambo. Huyo anayekuja anatumia mguu wa kushoto, anafinya kama kijiko, ana hatari kweli kweli. Aliingia Simba dirisha dogo akafanya makubwa kwa kipindi cha miezi 5 ya kumalizia ligi, na sasa anaanza bismillah na Simba Sports Club. Huyo ni kijana kutoka Tanzania Prison, msimu uliopita yuko unyamani hivi sasa, anaitwa Barua ya Daz Nundaz, Edwin Balua, Edwin Balua, Edwin. DJ White, una hatari, unakwenda na matukio sako kwa bako. Sasa hii ndo ile mashine ya ubaya ubwela, mashine ya anaitwa Augustine, anaitwa Augustine, anaitwa Augustine Okejepha, Augustine Okejepha.
Mtoto wa maajabu, ndiyo mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga goli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14 anafikisha mwaka huu. Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, karibu baba. Ubora uliokuwa nao ndio muda wa kwenda kuuonesha sasa. Wewe una kipaji kikubwa, wewe una uwezo mkubwa, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwaka huu nenda kawaoneshe wana Simba, nenda kaioneshe Afrika Chasambi ni nani, mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Anayefuata sasa ndo ile treni ambayo inatumia saa 1:30 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Joshua, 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 Joshua. Ogopa matapeli. Zambia ina mfalme mmoja tu, Joshua Mutale Budo. Hii ndo ile mashine yetu tunaipenda kuliko zote. Banaba Kongo, mutu ya Kongo, mchezaji tajiri kuliko wachezaji wote barani Afrika wanaocheza ligi ya ndani. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma. Huyu mtoto ninayemtambulisha hapa, mwaka huu mtashangaa vibaya vibaya kwa aina ya ubora aliyokuwa nao, na nataka mumwangalie vizuri, nataka mumwangalie kwa umakini wa hali ya juu, mtaamini ninachowaambia. Hapa namzungumzia Omar, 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 Omar. Basi wacha niwaibie stori kidogo. Huyu kijana anayekuja hivi sasa alipewa mkataba na jamaa fulani hivi, akasaini vizuri tu. Baada ya kusaini akashtuka kwamba nikienda kwenye ile timu kazi yangu itakuwa ni kuamkia wachezaji wenzangu asubuhi, mchana, jioni. Anaitwa Yusuf, anaitwa Yusuf Kagoma.
Kwa miaka ya hivi karibuni tumeteseka sana kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tumepata shida kweli kweli, na ndio maana tukaenda Singida tukamchukua Kagoma tukamleta Unyamani aje atufanyie kazi yetu. Huyu ndo yule mtu ambaye anakaba mpaka walanguzi wa tiketi. Haleluya! Huyo mtoto Kagoma ni mali kweli kweli. Mwaka huu tutafurahi mpaka mwisho wa kufurahi kwenyewe. Baada ya mazungumzo marefu na Didier Drogba akasema kama mnataka mashine kweli ya kuwapa ubingwa wa Afrika, na wapeni kijana mdogo ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, anaitwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Jean anacheza namba 8, anacheza namba 10 kwa ubora na ufanisi ule ule. Ana hatari mtoto huyo. Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu, naomba nimlete kwenu shambuliaji la maana, sio mrefu kuliko goli. Huyu ni kijana wetu tulikuwa naye msimu uliopita, anaitwa Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Freddy Michael Funga Funga. Nani kamsuka funga funga twende kilioni? Nani kamsuka funga funga twende kilioni? Na niwaambie tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, huyo ni top scorer msimu huu. Haina ubishi, haikatai, haina mbambamba. Ni muhimu tukatambua hili. Tuna Valente na Valentino. Tuna nani? Tuna Valente na Valentino. Huyu Valentino atakuja kuwashangaza wengi kweli kweli. Ni mshambuliaji mzawa aliyekamilika, ubora wake haumithiliki. Kwa muda mrefu taifa limekosa mshambuliaji wa aina yake baada ya kuondoka washambuliaji nguli. Mwaka huu Simba Sports Club tumeipata dhahabu kutoka Geita Gold FC. Valentino Mashaka Mashaka, Valentino Mashaka, Valentino Mashaka. Hatujamaliza, hatujamaliza. Mlete Mukwala, mlete Mukwala, mlete Mukwala. Huyu Mukwala ndo yule striker refu kuliko goli. Aruki anaweka tu, Aruki anaweka tu.
Aruki anaweka tu, ndo hii hapo mashine ya kufunga. Kabla sijamtambulisha mchezaji anayefuata, nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Nataka wote kwa pamoja tuseme tumekusamehe. Sijasikia. Nataka wote tuseme tumekusamehe.
It's DJ White Africa.
Hiyo ni mashine yetu, Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Yote yamepita, na ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Kibu Dennis amerejea kuja kuitumikia Simba Sports Club na tutakuwa naye kwa miaka miwili ijayo. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis Prosper, karibu nyumbani kaka. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Karibu tufanye kazi. Asante sana, asante sana. Na kwa muda huu basi tunakwenda kupata picha ya msimu kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na ndugu zanguni, kile pale ndiyo kikosi chetu kwa msimu wa mwaka 2024 2025, kikosi cha Ubaya Ubwela. Aliyekosekana pale ni mlinda mlango wetu Ali Feruzi Teru. Muda si mrefu atajumuika na wenzie, lakini hicho ndicho kikosi chetu kwa msimu ujao wa mashindano.